Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu ya kusisimua, Siamini Kama Umeondoka. Hizi sasa ni dakika za lala salama, ambapo ujasiri wa mwanaume unajaribiwa kwenye tundu la simba. Hofu ya Rehema ilikuwa dhahiri. Mikono yake ilikuwa inatetemeka huku akijaribu kunisukuma kuelekea jikoni. Lakini mimi nilishika mikono yake. Nilitazama ile alama ya kipigo kwenye shavu lake, kisha nikamtazama machoni. "Sijaja hapa kujificha, Rehema," nilisema kwa sauti tulivu ambayo hata mimi ilinishangaza. "Mwanaume anayejificha ni yule anayefanya makosa. Mimi nafanya kazi yangu." Mara mlango mkuu ulifunguka kwa kishindo. Oscar aliingia. Alikuwa amelegeza tai yake, uso wake ukiwa na hasira. Alitupa funguo za gari juu ya meza na kumwangalia Rehema kwa dharau, kabla macho yake hayajatua kwangu kwa sekunde kadhaa. Alijaribu kukumbuka, kisha tabasamu la dharau ikaanza kuchomoza kwenye uso wake. "Oh, kumbe ni yule maskini wa Mabibo, Juma, au sio?" Alicheka kicheko cha kejeli. "Kwa hiyo sasa hivi umeamua kuwa fundi wa mabomba. Umeona maisha ya mjini yamekushinda, sasa unaombaomba makombo kwenye nyumba yangu." Rehema alisimama katikati yetu akitetemeka. "Oscar, tafadhali. Amekuja tu kurekebisha bomba, anamaliza sasa hivi aondoke." Oscar alimsukuma Rehema pembeni na kunisogelea. Alikuwa ananukia pombe za bei mbaya. Aliniangalia usoni, kisha akachukua noti ya 10,000 na kuirusha miguuni pangu kama vile anamtupia mbwa mifupa. "Chukua hiyo fundi, maliza kazi yako haraka, kisha uondoke, upotee kabla sijaita walinzi wa kuvunje miguu. Rehema ni wangu sasa, na kama unavyoona anapendeza kuliko alivyokuwa kule kijijini kwenu Lusanga." Nilitazama ile 10,000 ikiwa sakafuni. Japo Rehema alijifunika uso wake kwa aibu, Oscar alicheka akidhani ameninyamazisha. Niliinama polepole nikachukua ile pesa kisha nikaiweka juu ya meza kioo iliyokuwa mbele yake bila kutetereka. "Oscar," nilisema kwa sauti tulivu, nikimtazama moja kwa moja machoni. "Hii pesa inaweza kununua muda wangu wa leo, lakini haiwezi kununua unyonge wangu. Leo nipo hapa kwa sababu ya kazi, na kazi haina umasikini." Oscar alikunja uso akishangazwa na utulivu wangu. "Leo unaona mimi ni fundi tu," niliendelea, "lakini jiji hili halijawahi kumwacha mtu yule yule milele. Kila unaponidharau ndivyo unavyonipa sababu ya kupambana zaidi. Rehema anajua nilikotoka na anajua huyu jamaa akiamua kitu huwageuki nyuma." Kisha niligeuka nikabeba vifaa vyangu bila kusubiri jibu lake. Nilisikia sauti ya Rehema ikinitafuta kwa mbali kwa macho yake, lakini sikutaka kumwangalia tena. Nilipita mbele ya Oscar bila kuinama, nikitoka nje ya ile nyumba ya kifahari. Nilipofika nje, nilihisi moyo unadunda kwa nguvu. Sikuwa na uhakika nitakuwa nani kesho, wala sikuwa na kampuni yoyote kichwani kwangu. Nilikuwa tu na hasira na kiu ya kutaka kubadilisha maisha yangu, ili siku moja neno masikini lisiwe tena sifa yangu. Nilitembea kwa miguu kutoka Masaki hadi Mabibo usiku ule. Kila hatua niliyopiga nilikuwa ninaizika kumbukumbu ya Rehema na kumpokea mwanaume mpya anayeitwa Juma. Juma ambaye sasa anajua kuwa umasikini sio kilema, bali ni hali tu inayoweza kubadilishwa na jasho. Lakini Oscar hakuwa mtu wa kukubali mwanaume mwingine amtazame machoni kwa ujasiri kiasi kile ndani ya nyumba yake. Wakati mimi nikitembea kurudi Mabibo, yeye alikuwa akiainisha kupanga namna ya kunipoteza kwenye ramani ya mjini. Hii Ilikuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi Siamini Kama Umeondoka. Usikose sehemu ya 11, sehemu ambayo Juma anakumbana na mtego mkubwa zaidi kazini baada ya Oscar kufanya mazungumzo ya siri na msimamizi wa ujenzi. Je, swali linakuja, itakuwaje? Juma atafukuzwa kazi au ndio mwanzo wa mlango mwingine kufunguka? Sasa kama unataka kuona Juma akichomoka kwenye mtego wa Oscar, usisahau like, comment na share. Sauti ni ya Kali JR na hii ni Kava Media. Kupitia simulizi tunagusa maisha.